Yes, naitwa JQ, ukipenda niite Jamnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja wa kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. E bwana, leo tuko maeneo ya Temeke katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga na kuja kupiga story na mtu mzima, si mwingine wanamuita BAROBARO. E bwana BAROBARO, ni aje?
Fresh vipi?
Fresh, vipi kazi?
Safi kama kaa.
Fresh. Tumeingia 2022, vipi mtiririko wa kazi unauonaje kwa mwaka huu?
Mtiririko wa kazi kwangu mimi kwanza nauona vizuri kwa sababu bado najiandaa kufanya vitu vikubwa na nawaahidi mashabiki zangu kwamba kabla hata kufika mwezi wa tatu ni video audio, video audio, kwa sababu huu ni wakati wetu kwa wote ambao wanapambana na kuna nyota njema ambayo inaonekana kwa upande wangu. Kwa hiyo sitaki kuiachia nafasi hii ambayo imetokea kwangu mimi. Hivyo.
BAROBARO, nikizungumzia BAROBARO ni mtu ambaye sasa watu wengi wanampenda na wamempokea sana, hususan kwa mwaka jana ambao ilikuwa 2021. Vipi na nani fahamu sasa hivi una management au vipi?
Management ninayo lakini bado hatujasaini mikataba. So nipo katika management lakini bado hatujasaini mikataba. So nipo kama nipo.
Kwa sababu watu wengi wameshakuamini kwa kazi zako ambazo umetoa solo artist, nataka nifahamu vipi collab ziko vipi?
Collab zinakuja na mini DM watu tofauti tofauti kuanzia wa Singeli mpaka wa Bongo Flava. So wakae tu mkao wa kula wa kutegemea vitu vizuri vya utofauti, kwa sababu nimepania kufanya vitu vya utofauti ili mradi kuaminisha muziki wa Singeli kwamba ni muziki mkubwa na muziki wa utofauti. Hivyo.
Vipi, kuna wasanii ambao upo nao sasa hivi au upo peke yako tu?
Ki wasanii kiaje yani?
Yaani kwa wasanii ambao kama timu, kwa sababu kuna timu kwa mfano kama labda akina MC Balao wana 26 kipaji, vipi kwako wewe BAROBARO iko vipi?
Kwanza mimi ni mwanafamilia wa Vinanda Classic, nipo pale, lakini mimi kama mimi nipo mimi kama mimi. Umeona? Kwa hiyo nina malasha ya Vinanda Classic na mimi kama mimi nipo. So nafanya nao kazi Vinanda. Kwa hiyo tupo kama familia moja hivyo.
Nimeona sana viklipu vyako vile, piga kofi sijui kama unajikubali, piga kofi kama hujaathirika. Naona imetembea sana. Vipi, ulitarajia vile itatembea kiasi kile au uko vipi?
Sikutarajia, lakini ubunifu ndio kitu ambacho nimejaliwa, kwa sababu nilikuwa na confidence na ninachokifanya, kwa sababu kutokana mimi ni msanii ambaye nilikuwa sijulikani. Nikasema nitajulikana vipi mbele za watu? Kwa hiyo nikasema tu ubunifu ndio utanifanya mimi nifike mbele zaidi. Kwa hiyo ubunifu wangu ndio umefanya leo kile kipande kitrendi sana.
Wasanii wengi naona wanatembelea sana hiyo kiki. Nataka nifahamu wewe una mind kutembelea hiyo kiki ya jingo lako?
Mimi sija mind, ila na mind pale tu kwamba tunapokuwa kama tumepanga wasanii 6, 7, 8, alafu mimi nipo, alafu anaanza msanii tofauti na mimi, anaenda kutumia ile kama freestyle yangu mimi, pale mimi ndo napokuwa nachukia. Lakini kama mimi sipo, mtu ana perform, that ni maana kwamba amekikubali kile ambacho nimekifanya mimi na nimekiunda mimi. Lakini haiwezekani kwamba msanii mwenyewe yupo na wewe umepangwa naye na wewe msanii mwenzake, alafu anaanza kuperform yeye kabla ya wewe, alafu anatumia kile kipande chako. I make sense?
Vipi, kuna wasanii wakubwa ambao wamekucheki?
Wako wengi sana. Wako wengi. Wasanii DM watu wasanii kibao na hata mapresenter. Muda sio mrefu, kwa sababu nishawaambia kwamba kuanzia mwezi wa 3 kuna vitu vingi wavitegemee. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi msanii gani ambaye sasa hivi unaweza kuanza naye sasa hivi kwa collab ya sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa haraka haraka hivi siwezi kumtaja mpaka tutoe kwanza, kwa sababu hatujaingia studio bado, kwa sababu tunapanga na Mungu anapanga. Linaweza likatokea lolote lile kuto kufanyika au kufanyika. Kwa hiyo naweza nikampresent kabla bado hatujafanya, afu ikaonekana kama nimewaahidi kitu vibaya au kitu cha uongo, na mimi sitaki kuweka kitu ambacho sijakiconfirm bado. Kwa hiyo lakini wategemee vitu vizuri kwamba collab zinakuja za Bongo Flava na za wasanii wenzangu wa Singeli hivyo.
Natembea sana mikoani. Moja ya matembezi yangu nakuta watu wengi wamekupokea sana, hususan kwenye nyimbo zako, ila watu hawakujui. Na nafahamu kwamba una mikakati ya kutembea mikoani kama tua.
Hilo lipo. Hilo lipo, na kwa sababu unajua kila kitu ni process. Yaani uwezo wa kurupuka kufanya tu bila kuandaa bajeti, kama bajeti hapa ni kwa sababu ya mkoani, na kwa sababu nishakwambia kwamba nina management lakini hatujasaini mikataba. Kwa hiyo hapa nilipo nafanya mimi kama mimi, studio naingia mwenyewe, na hapa naandaa project ya video mimi mwenyewe, lakini nina imani na management yangu kwa sababu uvumilivu ndo kila kitu, ulijui la baadaye. Yaani mpaka unaona mimi saizi naonekana najulikana kwa sababu ya nguvu ya hiyo management, japo hajataka kujionyesha na hatujasaini mikataba. Kwa hiyo nina imani naye sana. Kwa hiyo kila kitu kitawezekana endapo pale nitakuwa nimeshatenga bajeti na kila kitu ambacho nimepanga kimeshaka kwenye mstari. Lakini kama kungekuwa na management hata nalo lingekuwa lipo faster tu kwa haraka, limeshawezekana kwamba nishazunguka hatua za mikoa yote.
Vipi, lakini kwa mfano kama ikitokea Management ipo tayari kusaini kwa sasa hivi, upo tayari au unaisikilizia kwanza hiyo management ambayo umeongea nayo?
La kukuambia tu kwa sababu zishakuja management karibu 3 4 na watu wasiopungua, mtu binafsi anataka kunimanage. Lakini tambua au wameniona baada ya huyu ambaye hatujasaini mikataba kunifikisha pale nilipo. Sio, unanielewa? Yaani unaona kwa sababu kuna media na perform sana kila nyakati katika hiyo media. Na huyo jamaa ndio yupo katika hiyo media. Sasa hao wengine wasingeniona kupitia hapo. Na kuna watu nilikuwa mimi ndo nawatafuta. Jamii na uwezo, jamani, naomba mnisupport, naomba naweza, nishafuata mpaka wakanisikiliza. Dogo anaweza, lakini walikuwa hawajaonyesha nia ya kunisupport. Leo wale watu baada ya kuona vile vitu tunavyovifanya na vimeonekana na naonekana kwa watu kwamba kumbe dogo anajua sana. Leo wananitaka tena kwa mara ya pili, nikamwambia sasa sikilizeni. Kwa sababu mlikuwa hamna imani na mimi. Kuna watu tayari walikuwa wana imani na mimi kabla bado hawajaona kile ninachokifanya, wakani present kwa watu, wakanipokea. Kwa hiyo niko na watu japo sijasaini mikataba, lakini nina watu tayari wanataka kunisupport. Sasa nisema kwamba bwana wewe nilikutafuta mimi mwanzo unisaidie, ukawa huna imani na mimi kwamba labda sina talent, lakini kuna watu waliona kidogo tu kipawa changu wakanisupport, wakanifikisha hapa nilipo. Umeniona japo sijasaini mikataba, acha tu nisubirie yule ambaye ameniambia kidogo nitakusupport, na naona support yake, na nilipo kwenye brand kubwa ambayo hata kwa mtu mwingine anatamani kuwepo pale nilipo mimi. Sio, unanielewa? Lakini sasa kwa hiyo natakiwa tuniendeleze kuwa na uvumilivu. Kama show napiga, yani nina uwezo kwamba bana hata manager achukue hata percent yoyote ile katika show ambazo tunafanya, lakini na manager, sio, unanielewa? Sasa kwa nini nisiendelee kuwa mvumilivu kwa haraka gani ambayo naitaka sasa hivi? Kwa hiyo sio nakataa management, na mimi nataka kitu sahihi kije kwa wakati sahihi. Mungu ameamua iwe hivyo. Anaweza kaja mtu mwingine sahihi zaidi ya huyo, siwezi nikamkataa. Umeona? Lakini kwa tunasubiri kwamba bana, subira ndo kila kitu, tusubiri wakati wa Mungu, tusubiri sana na wategemee tu vitu vizuri, kwa sababu nishawaambia kwamba mwezi wa tatu ni mwezi mkubwa sana mimi kuachia project za ambazo ni audio video, audio video, yani back to back hivyo yani.
Kwa watu ambao wanataka kufahamu na wakujue kupitia kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, nataka uwapigie jingo yako na upigie nyimbo mbili tatu ambazo hata kama ukaachia kwa vipande vipande, ili mtazamaji wa Jaa Quality Online TV wajue kwamba anaozungumza naye hapa ni Barobaro mwenyewe.
Yeah. Naweza nikaanza kwa hii intro yangu ambayo ni intro ambayo naipenda sana. So naipenda na ndio imenipeleka mjini kwa haraka sana. So nikianza na wale wanompenda mama bwana piga kelele kidogo. Kama umezaliwa na mama yako piga kelele kidogo. We sijasikia twende kofi moja. We kwa mama yake, makofi mawili kwa Vingunguti, makofi matatu kama unajikubali, piga makofi mengi kama hujasirika. Yo hivyo yani. Na nyingine ni hapa ya oya we dalali ye, nataka mchumba msebule, we kiwe cha giza cha umeme, nataka mchumba msebule. Another song ni hapa ya nilikamata chula bila kuangalia sura, nikatafuta geto niende kauze sura, we mama na geto nikapata mitaa ya Tabata, mambo aliyonipa mpaka mimi nikadata, nimeamuka mwili mzima unaniuma, bila aibu naanza kujikuna, niko ndani napiga makelele, mwili mzima umejawa vipele, wanangu paranta unawasha hivyo bwana. Kwa majina naitwa MC Barobaro, mzee wa kofi moja. Shoti sana wanangu, msisahau kunifollow katika akaunti zangu zote kuanzia Instagram, Facebook mpaka YouTube ni barobaro_tz hivyo yani.